Watu wa Kamtama, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kuwakumbusha tu kidogo historia. Kuna wakati hapa Bungoma Wabukusu walikuwa wanapigana na Wasabaot, si mnakumbuka ile wakati? Alafu wazee wa hekima Wasabaot na Waluhya wakakutana huko Mabanga, wakafanya mazungumzo, wakatia sahihi mkataba wa Mabanga Accord. Si mnakumbuka ule mkataba ambao gavana akitoka ng'ambo hiyo naibu yake anatoka hapa Mlima Elgon? Si mnakumbuka? Yule gavana Wangamati alikuja, alirarua mkataba, hakurarua? Alitupa, hakutupa? Lakini tumesema wakati huu ile akodi ya Mabanga inarudishwa na huyu Ken Lusaka na mama ambaye ni deputy governor kutoka sehemu hii. Na kuna wale ambao wanapinga ile mkataba, wale ambao wanauza Wangamati, wale ambao wanauza mzee ya vitendawili, au ndio maadui ya Mabanga Accord. Watakwenda nyumbani au wataenda nyumbani? Wangamati ataenda nyumbani, hataenda nyumbani? Wale wa kusema Wangamati anaenda nyumbani, one kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Jambo yangu ya mwisho, watu wa Mlima Elgon, mkiamuka kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, mzee ya vitendawili awekwe kwa barabara na maejenti ya Wangamati wote pia wawekwe kwa wheelbarrow, wapelekwe mpaka Bondo kule nyumbani. Wataenda Bondo, wataenda Bondo. Wamezunguka hapa wakisema ya kwamba rais wa tano ni mzee ya Kusimia. Rais wa tano ni William Ruto ama mzee ya Kusimia? Ni William Ruto. Niona watu wa William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.